Klabu ya soka ya Yanga licha kwamba bado wanaendelea kuweza kufanya usajili na wamekamilisha sajili za baadhi ya wachezaji, na tumeona kwa macho kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wakiweza kutambulishwa kwa maana kwamba ni wachezaji halali wa klabu hiyo ya soka ya Yanga. Sasa wakati wakiendelea kuweza kufanya hivyo, taarifa nilizonazo ni kwamba sio kwamba wamemaliza, kwa mujibu ambacho pia amekizungumza afisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Swahiba Antonio Nugaz, ameweka wazi kwamba bado Yanga wana jambo lao kubwa. Maanake ni kwamba kuna usajili mkubwa ambao utafunga kazi, tunaweza kusema hivyo, ufunga kazi ambayo inakuja. Amesema wananchi waweke bando. Utamsikia mwenyewe hapa akizungumza Bwana Antonio Nugaz, afisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga. Kwanza tu wananchi, kufikia hapo mnasemaje? Vyuma ambavyo vimesajiliwa mpaka sasa hivi mnavionaje? Vingine vilishatestiwa kwa maana ya kuweza kufanyiwa majaribio kwenye mashindano ya Kagame ambayo Yanga ameshakwisha kuweza kutolewa, licha kwamba wengi wanasema kwamba kile kikosi ni kikosi ambacho hakikuwa na muunganiko, kwa sababu waliokuwa wengi ni wanajaribiwa, walikuwa kwenye majaribio au walikuwa wanawatesti waone yaliyomo yamo. Wananchi nyie ndio wenye timu yenu, hebu tuambieni mnaonaje mpaka sasa hivi hali ilivyo kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara na usajili ambao umeendelea kuweza kufanywa na timu hiyo. Jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitakufikia kila siku na kila wakati. Asante ambaye umeshakwisha kuweza kufanya hivyo na umekuwa na sisi. Nipo tayari kuweza kukufahamisha ni kipi ambacho kipo, kipi ambacho kinaendelea. Zoezi la usajili limepamba moto. Mwisho itakuwa ni tarehe ya 31 ya mwezi huu wa 8. Yanga kwa mujibu wa taarifa ni kwamba hawataki kuweza kurudia makosa ambayo yaliyowahi kuweza kufanyika kwenye sajili ambazo zimewahi kupita ndani ya klabu hiyo, na kwa kuthibitisha hilo tumeona usajili ambao umefanywa mpaka hatua hii ambayo wameifikia, hasa kwa wachezaji wa kimataifa, kwa maana wachezaji kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Lengo ni kuweza kufanya vizuri ndani pamoja na nje. Yanga wanashiriki kwenye mashindano ya CAF Champions League kwenye msimu mpya utakapokuwa umeanza rasmi. Kwa hiyo haya ni maandalizi kwa ujumla kuelekea kwenye mashindano hayo. Antonio Nugaz ni ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga. Wakati akizungumza na kituo cha redio cha Wasafi FM, Nugaz amesisitiza wananchi waweke bando. Hicho ndio kitu ambacho amekisisitiza na ameongea kwa sauti ya juu kuashiria kwamba jambo ambalo amelizungumza amemaanisha, au kile ambacho amekizungumza amekimaanisha kuhusiana na wananchi kuweza kuweka bando na kukodorea macho kupitia kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nugaz, labda uzungumze na wananchi.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo tunaendelea kuimarisha kikosi, namna ambavyo Yusuf Mkule wa 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam tunaendelea kujenga Yanga Afrika ya sasa na ya baadaye. Rasmi Djigui Diarra ni manjano na kijani rasmi, na atakuwepo na sisi kuanzia msimu huu na msimu ujao insha Allah. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri na fanaka tupate tunachokitaka, na hii ni katika kuistabilize Yanga kuanzia nafasi ya golikipa mpaka nafasi zote, kana kwamba Mayele Fiston tayari, kama unavyojua fundi wa kuwajaza tayari, na wengi wengineo, nikiwataka wapenzi, mashabiki na wanachama wa Young Africans kujaza bando wiki inayoanza kesho. Ni weka tuweke Yusuf Mkule, wajaze bando la wiki,
Kwa hiyo ni weka tuweke, ukimaanisha kwamba mnaendelea kumwaga mvua ama inamaanisha nini Antonio Nugaz?
ni weka tuweke.
Kwa hiyo hii tuishike kwamba ni weka tuweke Jumatatu hii?
Hiyo hiyo, weka tuweke. Yaani kama ambavyo tumeanza leo na introduction bomba nzuri video centric chini ya creative department ya Young Africans ambayo iko chini ya Lauma, chini ya Anderson My Shots, chini ya kijana TJ Tony Jakanyango, chini ya Hassan Bumbuli ambaye ni mkuu wa idara nzima ya habari, na mimi mwenyewe Antonio Nugaz. Nachotaka kukwambia, waambie mashabiki wapenzi na wanachama wa Young Africans waweke bando.
Aucho na Juma Shabani naambiwa tayari wako mjini, kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao Jumatatu hii lazima watambulishwe na wananchi.
Waambie mashabiki na wapenzi na wanachama waweke bando.
Wakati wanaweka bando, vipi kuhusiana na wachezaji ambao wanaondoka? Bado limeendelea kubaki kwamba ni kitendawili, Antonio.
Hakuna kitendawili. Timu nzima kiongozwa na Dr. Mshindo Mbete Msola na ile kamati ya usajili chini ya Engineer Hersi Mazingi za Saidi ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji pale kwenye brandi chapa GSM, na ndugu yangu Paroko kutoka kule jijini Dodoma, wanaendelea na kazi nzito ya upembuzi yakinifu chini ya mkuu wetu ambaye sisi ni mtendaji mkuu ama kaimu katibu mkuu Haji Mfikiro na Simon Patrick. Waambie wanachama wapenzi na mashabiki waweke bando.
Utambulisho wa Diarra maana yake ni kwamba mlinda mlango Faruk Shikalo hana chake tena Jangwani.
Sasa hayo yatakuja kusemwa pale wasaa utakapokuwa umefika, lakini Diarra tumemsajili, hayo mengine yaache kama yalivyo. Kikubwa tu ni kuendelea kutoa shukrani kwa wadhamini wetu wakuu SportPesa, Chapa GSM, Anta Sports, Taifa Gesi na ninyi Wasafi FM.
Na safari yako ya kule Rwanda ilikuwa ya mafanikio?
Safari yangu ya Bujumbura, Mungu kaitie baraka, nuru fauka nuru, nayo pia itasema ndani ya wiki ijayo, waweke bando. Na pia tukumbuke kwamba sehemu ambayo 97.3 Mbeya inasikika Wasafi FM ni kongole kwako Yusuf Mkule kwenye mahakama ya michezo. Tuendelee kuwa pamoja sisi Yanga Afrika daima mbele, nyuma mwiko.
Wape salamu.
Wa akhiri salamu, waambie waweke bando.
Ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga Sahiba Antonio Nugaz huyo, tumemsikiliza kile ambacho amekizungumza kuhusiana na usajili ambao unaendelea. Kwa hiyo bando liwekwe, hakikisha simu yako iko na bando full muda wote, kwa sababu sasa hivi ni kimya kimya. Yale mambo ya airport msimu huu wameamua wa cancel kwa sababu pengine wamejifunza kutokana na makosa, siwasemi, ila tumeona kabisa kwamba hakuna zile mbwembwe za airport. Umpokea mchezaji sasa hivi unaambiwa tu kwamba yellow, green and yellow ndio kitu ambacho tunaikiona, hakuna mbwembwe nyingi sana. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ndio sehemu ambayo natakiwa kuwepo macho zaidi kuikodorea, ili chochote ambacho kitatokea basi unakuwa kwanza kufahamu. Pia kodorea Voice Kitaa TV kwa sababu hapa ndo sehemu ambayo tunakupa taarifa zenye mwendelezo, kila ambacho kinaendelea. Taarifa zote za usajili umezipata hapa, kila chuma kilichosajiliwa ndani ya Jangwani tulikufahamisha hapa. Rahisi sana, jiunge pia kwa kusubscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia mkubwa wa Voice Kitaa TV na kuendelea kuweza kuzipata taarifa zetu popote pale ambapo utakwepo. Nikutakia wakati mwema.